Walimu wa JSS Isiolo waandamana. Walimu wa sekondari junior hapa mjini Isiolo wamefanya maandamano wakilalamikia mshahara duni licha ya kusomesha katika mazingira magumu. Wakizungumza na wanahabari mapema, walimu hao wamesema kwamba wanalipwa mshahara wa shilingi 17,000 licha ya kuwa na majukumu mengi. Haya yameelezwa na Bi Sofia Mukami ambaye ni mwalimu wa sekondari junior eneo la Duse, wadi ya Kina.
Kwa hapa kama walimu wa junior school, kama tumedharauliwa, tumedhalilishwa, tumekuja hapa kuweka matatizo yetu kwenye TV ili tuweze kuelewa. Sisi tumekuja hapa kwa sababu tunalipwa pesa kidogo, mshahara duni. Tumechoka kulipwa 17,000. Sisi tuko na familia, tuko na wazazi, tuko na watoto. Na tumekuja tukasema sisi 17,000 is not enough for us. We are tired. We have debts to pay. Tuko na watoto shule lakini hatuwezi tukawalipia school fees. Kwa hivyo tunataka hii message ifike kwa TSC kwa sababu walisema watatuconfirm 2020, 2023, 2024 December na wakakataa kutuconfirm, wakatuletea kati ingine inaitwa extension. Hatujui extension ilitoka wapi. Tulikuwa tumesign internship ya one year, na kwa hivyo tukaletewa tukaambiwa tufanye to extend, ambayo sisi tulifanya kama hatutaki. Na sisi tumesikia ya kwamba rais wetu amesema internship is 2 years, which is very wrong. Anatusubject in a very harsh condition, especially sisi watu ambao tunafanya kazi Isiolo County, tunafanya in a very hardship environment. Pesa ambayo tunapata hatuwezi tukanunua hata maji. TSC wamesema wametupatia pesa, pesa wanatulipa ni allowances. Wanasema sio salaries. Tunashangaa hizi allowances mbona zinaenda zinakatwa, zinakatwa taxes, zinakatwa mpaka tunapakishiwa kitu ambaye hakuna.
Hata hivyo, Bwana Ernest Mureithi amesema kwamba wamehitimu na taaluma ya walimu bado matakwa yao haijaweza kushughulikiwa tangu mwaka jana.
Siku ya leo sisi tuko barabarani na tuko hapa mbele ya TV kwa sababu ya vile walimu wa JSS tumefinyiliwa. Walimu wa JSS wanatumiwa vibaya. Tuliingia internship tukaambiwa ni ya mwaka moja, ikaongezewa, na bado hao walimu ambao inaongezewa wanapata 17,000 ambayo hata kununua chakula yenyewe ni shida. Wengine tunaingia distance ndefu sana kwa areas ambazo tunafunza, tunatumia transport na vitu mingi zile ambazo tunahitaji kama wale wengine, lakini sisi ndio wale ambao tunalipwa ile pesa ndogo kabisa. So tunaomba serikali na TSC watutoe hii mzigo ambayo walituweka, kwa sababu sisi kama walimu wa JSS tumeshindwa nayo.
Hayo yakijiri, Bwana Moses Kimwere ambaye ni katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Isiolo ameitaka tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC kufuata amri ya mahakama kuajiri walimu kwa muda wa kudumu na pia wapewe pesa za pensheni baada ya kustaafu. Bwana Kimwere ameongeza kusema kwamba walimu hawana bima ya afya, suala ambalo linawakera licha ya kufanya kazi ngumu katika jamii.
These people does not have medical cover. Kwa hivyo ni mtu hata akikufia pale kwa shule serikali itaki kujua. Kwa hivyo sisi tumesimama kindete na tunasema serikali ifanye. In fact it has been this is human. Because these people ni watu wako na, they are graduate. Alafu sasa wanaenda kuambiwa ni stipend wanapewa. Chief mwenyewe anahani yule mtu wa kusimamia pombe villages. Anahani more than these teachers. How do you pay a teacher 17,000? Hiyo ni kudunisha hao watu ama namna gani? Sisi tumesema tutakaa nini? Tunakaa ngangare, tunakaa nini?
Gangari.
Aya, power!
Katibu mkuu huyo wa tume hiyo ya TSC anatoa wito walipwe mshahara wa shilingi 34,000 ikijumuishwa marupurupu mbalimbali, ambapo mshahara wao anasema kwamba ufike jumla shilingi takriban 70,000.
Group K ile sasa tunaita C2, basic salary inapaswa kuwa 34,053 shillings. Kuna hardship allowance which is approximately 10,000 something.
Kuna house allowance pia ni 12,000, then kuna commuter ya 4,000. Hiyo ndio pesa yote total, ukiangalia gross inafika kitu kama 70 something thousand. Na hiyo ndio pesa sisi tunasema walimu wa junior secondary ni watu wako na degree, nini yao ni post primary secondary teachers, salary yao basic minimum 73,000, this is gross.
Aidha, Bi Charity Kianera ambaye ni mwalimu wa JSS amechora taswira ya gharama anayotumia kusafiri hadi shuleni licha ya kulipwa mshahara duni.
Kutoka Isiolo kwenda Kina utatumia 3000 kufika huko. Hujakula, hujanunua maji, hujalipa nyumba, umeacha watoto, you have kids, you have house help, you have a family to take care of. So we are saying that we are tired.
Walimu hao wanasomesha katika maeneo ya Garbatula, Kina na Oldonyiro. Walimu hao wamefanya maandamano hayo huku wanafunzi wakirejea shuleni wiki hii. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kukuburudisha.